Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Tuko sehemu ya tatu ya lile somo kuzivunja kazi za Ibilisi. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi viwili, hiki ni cha tatu tukizungumza jambo hili, lakini tunatazama kuzaliwa kwa Yesu. Moja kati ya kitu ambacho tunatazama kwa karibu ni zile habari za Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kutokea hapo nilikwambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa affected haraka na kuzaliwa kwa Yesu, kulikuwa na mabadiliko kwenye muda. Kulikuwa na mabadiliko kwenye muda. Na ndio maana alipozaliwa wa kwanza kujua walikuwa mamajusi. Herode hakujua, makuhani hawakujua. Herode hakujua wala Yerusalemu haikujua. Lakini wale mamajusi, wale wasoma nyota, wale watu wenye uwezo wa kutambua majira, waliona kuna kitu kipya kimetokea. Wao ndo wakaenda Yerusalemu. Wanamuuliza Herode, yuko wapi mfalme? Wakifikiri ni habari ambayo ni maarufu sana huko Yerusalemu, kwa sababu impact walioona kwenye ulimwengu wa roho iliyotokea kwenye swala la muda ilikuwa kubwa kiasi ambacho hawakuweza kuamini kama kweli habari hizo zitakuwa ni ngeni sana Yerusalemu. Na ndio maana wakauliza kwa ujasiri wote, na Herode naye unaona akiuliza makuhani na watu waliokuweko wakati huo ambao wanaweza kuwa na uelewa angalau Biblia inazungumza nini juu ya Kristo kuzaliwa. Akamwambia Kristo anazaliwa Bethlehemu. Bethlehemu. Wakashika njia kuelekea huko. Ghafla ile nyota ikatulia juu ya mtoto aliyezaliwa, wakamsujudia, wakapeleka manemane na uvumba. Kitu tunachotaka uone ni jambo lililotokea kwenye muda, kwa sababu tangia ile sehemu ya kwanza tulisoma ile Mwanzo 1:14 inayosema Mungu akaumba mianga katika anga, akaumba jua, akaumba na mwezi, akaumba na nyota ziwe dalili ya majira. Kwa hiyo ukiona nyota ujue kuna kitu kwenye muda. Ukiona mwezi ujue unakuambia kitu kuhusu muda. Ukiona jua ujue unakuambia kitu kuhusu muda. Kwa hiyo mwanadamu alipokuwa anaumbwa, aliumbwa wakati muda umeshatengenezwa tayari hapo mwanzo. Aliweka kwanza mwanzo, ndipo akaendelea na uumbaji. Lakini unaona akitengeneza tena utaratibu wa kuhesabu muda, ndipo anamuumba mwanadamu. Kwa mwanadamu alikuta muda, lakini pia alikuta utaratibu wa kuhesabu muda. Lakini Yesu alipozaliwa, moja kati ya kitu kilitokea, kulikuwa na mabadiliko kwenye muda. Kulikuwa na mabadiliko kwenye muda. Ndio maana mamajusi waliona nyota. Kama unasoma vizuri habari za kuzaliwa kwa Yesu, haukosi unajua hawa ni watu. Kulikuwa na pande mbili tu zilizopewa taarifa za kuzaliwa kwa Yesu. Upande wa kwanza ulikuwa ni wale mamajusi wa mashariki ambao wao waliweza kuelewa nini kimetokea kwenye muda. Waliona ile nyota, manake kulikuwa na mabadiliko kwenye muda. Kulikuwa na mabadiliko kwenye muda, na ndio maana mpaka sasa hivi tuna miaka 2000 tangia Yesu kuzaliwa. Unaona alipozaliwa alibadilisha mpaka utaratibu. Unaona kukitokea utaratibu mpya wa kuhesabu muda, kwa sababu ile nyota ilikuwa inaonyesha kwamba Yesu anazo nguvu, ama kuzaliwa kwa Yesu kuna impact kwenye swala la muda, kwenye swala la muda, kwenye swala la muda. Watu wa pili ni wale ambao wachungaji ambao walitembelewa na malaika. Malaika akawaambia, msiogope, kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto. Maandiko hayo yanaonyesha utofauti uliopo kati ya kilichozaliwa na kilichodhihirishwa. Kilichozaliwa na kilichodhihirishwa. Hayo ni mambo machache na kukumbusha kwa kuweka utangulizi mzuri wa somo letu kwenye sehemu hii ya tatu. Nataka nikutazamishe jambo moja ama mawili, lakini tuanze na hili moja kwanza. Kwenye kile kitabu cha Joshua 10, kwenye kile kitabu cha Joshua 10, Yoshua 10 mstari wake wa 12, kuna maneno: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima, kama muda wa siku nzima. Nachotaka uone hapa sio tu swala la jua kusimama, sauti ya Joshua kwenda kuvuruga muda, kwa sababu jua likisimama manake unaelewa kwamba kuna kitu kwenye majira, kuna new program imeingia kwenye muda, kuna jambo ambalo halikuwepo limeingia kwenye muda. Kwa hiyo kesi kubwa ama jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu ilikuwa ni Joshua kuwa na sauti kwenye ulimwengu wa roho ya kuathiri muda. Muda ni jambo ambalo halijatokea kabla wala halijatokea baadaye, lakini unaona Joshua akipewa access ya kuingilia mpangilio wa matukio kwenye muda. Kwa hiyo unaelewa kama hawa watu wasingekuwa wamezuiliwa kwenye muda, inawezekana kabisa wangewapiga Israeli vibaya mno, maana majeshi yalikuwa ni mengi, mpaka Mungu mbinguni akaangusha mawe yawapige, pamoja na kusimamisha jua, lakini na Mungu naye, na Biblia inasema wale watu waliokufa kwa kurushiwa yale mawe na Mungu walikuwa ni wengi kuliko waliouawa na jeshi la Israeli, pamoja na kusimamisha jua. Kwa unaelewa kama muda usingesimamishwa, manake kwenye muda wa kawaida kuliongezwa siku nzima, masaa 12, masaa 12 yalizidi kutokea wakati wa kawaida. Manake kama ilikuwa ni saa 8 mchana, pozi saa 8 mchana, weka masaa 12 katikati, alafu endelea saa 9 na kuendelea. Manake kuna jambo ambalo lilitokea kwenye muda. Ishara hiyo hiyo ndiyo aliyotokea nayo Yesu. Unaona nyota ya mashariki ikitokea, manake nini? Kuna kitu kimetokea kwenye muda. Tutaendelea kurudi kwenye haya maandiko kadri ambavyo tunaendelea kufunua mambo kadha wa kadha kwenye somo hili, kuzivunja kazi za Ibilisi, ikiwa hii ni sehemu ya tatu. Jambo ambalo nataka nikueleze kwa ukubwa kwenye sehemu hii ya tatu ni uhusiano uliopo kati ya maisha ya mwanadamu na muda, na utendaji kazi wa Mungu na muda, lakini pia utendaji kazi wa shetani na muda. Kama Yoshua ambavyo aliweza kudistract muda, kuvuruga muda ili awashinde adui. Kwa hiyo kama asingekuwa na nguvu za kuvuruga muda, asingeweza kushinda wale watu waliokuwa wanashindana nao. Na shetani naye ni hivyo hivyo, akitaka kumshinda mtu wa Mungu, kitu cha kwanza anafanya ni kudistract muda, kuvuruga muda. Kuvuruga muda ni kitu ambacho anatumia mara nyingi. Mara nyingi akiweza kuarrange kitu kwenye muda, uwe na uhakika ameweza kuvuruga mwenendo wa maisha ya watu walio chini ya huo muda, kwa sababu muda una nguvu kuliko shetani. Jambo lililopangwa kwenye muda lina nguvu kuliko hila za shetani. Kwa hiyo hila za shetani akiweza kuziingiza kwenye muda, kama ambavyo Joshua aliweza kuingiza ushindi wa Israeli kwenye muda, ndipo unaona wakishinda. Manake ndo maana ile Daniel inatuambia yule mfalme mwingine atakapokuja kushindana na watakatifu, moja kati ya vitu ambavyo ataadhimu ni kubadili majira na nyakati na sheria. Akibadili majira uwe na uhakika ameshaweza kuathiri mwenendo wa maisha ya hawa watu walio chini ya huu muda, walio chini ya huu muda. Katika kueleza mambo haya, nataka nikuwekee mambo mawili makubwa ambayo tutayatumia kuingia ndani kidogo kuchakata jambo hili la muda ama wakati. Jambo la kwanza, wakati una sauti kubwa juu ya kuamua mwenendo wa maisha ya mwanadamu duniani. Jambo la kwanza, wakati una sauti kubwa juu ya kuamua mwenendo wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Ile Matendo 17 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Nataka utazame vizuri yale maneno, wakae juu ya uso wote wa nchi, akiisha kuwawekea, akiisha. Kwa hiyo kabla hata hajawafanya aliwawekea wakati, nyakati alizoziamuru. Kwa hiyo mambo ambayo wanatakiwa kuishi nayo, mambo ambayo wanatakiwa kuenenda nayo, aliwawekea tangia zamani. Ile kwamba aliziamuru nyakati kabla ya kumfanya mtu, maana yake wakati una nguvu juu ya mwanadamu. Na ndio maana kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake na majira kwa kila kusudi. Kwa hiyo ili jambo lolote litokee, unatakiwa ulipange kwenye muda kwanza, ndipo limfikie mwanadamu. Ili jambo lolote litokee, inatakiwa liwekwe kwenye muda kwanza, ndio limfikie mwanadamu. Na ndio maana aliamuru nyakati kabla hata hajaamuru mwanadamu awe. Ile kwamba umezaliwa wakati uliozaliwa ni jambo liko nje ya uwezo wako, na limewekwa hivyo ili umtafute Mungu. Unapoingia kwenye muda, yuko mtu ambaye alikuwekea muda kabla wewe hujaingia kwenye muda. Kwa anajua kwa nini umeingia wakati ulioingia. Ile kwamba hakuna mtu anaweza akaamua tarehe ya wewe uzaliwe, hakuna mtu alipanga wewe uzaliwe, hakuna mtu alipanga uishi wakati huu unaoishi. Inawezekana kabisa ungeishi miaka ya 1700, 1600 kule nyuma, lakini Mungu hakukuweka hapo kwa sababu amekuamulia wakati alioamuru tangu zamani. Kwenye faili lake unasoma uishi leo, ndio maana umezaliwa wakati uliozaliwa. Kwa hiyo hakuna jambo litatokea kwako mpaka muda, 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 muda. Na yeye ndiye anayeweza kujua kwa nini amekuweka kwa wakati aliyokuweka. Kwa nini amekuweka kwa wakati aliyokuweka? Na ndio maana ni yeye anayejua kesho peke yake. Kesho imeshapangwa, lakini ni mwenyewe anajua. Ni mwenyewe anajua. Ni mpaka amekupa angalau kiasi kidogo cha namna ambavyo kesho itatokea. Unaweza ota ndoto juu ya tukio litakalotokea kesho moja, kwa sababu yeye ameshaamuru nyakati, na kwa sababu yeye ndo ana nguvu juu ya nyakati, kwa hiyo ana nguvu juu ya maisha yako kuliko ambavyo wewe unayo. Wewe unaishi kitu ambacho hata saa ingine dakika 5 mbele hujui zinaweza kuwaje. Kwa alipokuwa anaziamuru nyakati, aliziwekea na mambo ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye. Swala la yeye kuweza kuzielewa ama kuweza kuelewa mambo ambayo amepangiwa kuyafanya kwenye nyakati, hilo ni jambo lingine.
Hilo ni jambo lingine, ni au Mungu mwenyewe au watu ambao wamewasaidia, watu ambao wamewapa uwezo wa kujua kusoma wakati, angalau wanaweza kujua mambo yatakayotokea. Mamajusi walikuwa miongoni mwa watu ambao Mungu amewajalia hekima ya kuelewa wakati na mambo yaliyomo ndani ya wakati, na ndio maana walipoona ile nyota wakajua kabisa kuna mfalme amezaliwa, maana nyota hii. Waliweza kutambua muda. Kwa hiyo kama kuna nyakati Mungu alizitengeneza akaziamuru juu ya mwanadamu kabla ya mwanadamu, ukitaka kufikia mwanadamu unatakiwa kufikia kwanza wakati. Na ndio maana Yesu, kwa sababu alikuja kwa ajili ya mwanadamu, ndio maana alienda kudistract kwanza muda. Kuna kitu kilitokea juu ya muda kuonyesha kwamba huyu sasa ni Adamu wa pili, ana kitu ndani ya muda, kwa sababu shetani alichofanya alivuruga mpangilio na ratiba ya Mungu juu ya mwanadamu kwenye muda kimpangilio. Na ndio maana hakukuwa na nabii hapo kati aliweza kufuta kitu kilichotokea Edeni, kitu kilichotokea Edeni. Walitokea manabii wengi wakubwa, walitembea na Mungu kwa kiwango kikubwa, lakini hawakuweza kuvuruga lile jambo kwenye muda. Yesu alipozaliwa Adamu wa pili, unaona ni peke yake. Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, lakini hakuna nyota ilitokea. Hey, Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, lakini nyota haikutokea sana azaliwa. Yesu alipokuwa anazaliwa, unaona alikuwa na impact kwenye muda, kwa kulikuwa na matokeo, kulikuwa na effect ambayo muda ulionyesha kwamba aliyezaliwa ana nguvu juu ya kuamua mwenendo na mwelekeo wa maisha ya wanadamu, kwa sababu sasa ana uwezo wa kuarrange matukio. Shetani alipokuwa amefunga, yeye anaweza kufungua, kwa sababu ana uwezo wa kuedit tukio kwenye muda, timeline. Na iko wazi kwamba kwenye ulimwengu wa roho muda una nafasi kubwa, muda una sauti kubwa kuamua maelekezo na mwenendo wa mtu. Ukiangalia ile Yohana 17 mstari wa kwanza, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Oh, saa imekwisha kufika. Saa inafika kwanza, ndipo Mungu anafanya alichokipanga kwenye saa. Kwa hiyo ndio maana unaona ulipotimia utimilifu wa wakati, ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu akazaliwa, neno akafunuliwa, neno akafanyika mwili. Utimilifu wa wakati, tukapokea na neema juu ya neema. Utimilifu wa wakati, kwa saa yake yeye mwenyewe, kwa saa yake yeye mwenyewe alimfunua mwana wake. Kwa sababu kama Biblia inatuambia Yesu alichinjwa, yule mwanakondoo alichinjwa tangia misingi ya ulimwengu kuwekwa, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Maana yake alikuwa na amesha, tukio lilikuwepo, lakini aliliprogram kwenye right time. Ilipofika ndipo unaona Yesu amezaliwa, na ilipofika saa pia unaona Yesu akienda msalabani, ilikuwa ni saa imepangwa, kwa sababu tukio tayari limepangwa kwenye muda, tukio tayari limekuwa scripted. Hakuna namna ambavyo utakimbia, ni swala la muda tu. Ulilowekewa kwenye muda, usipolijua linakupata bila maandalizi uliotakiwa kujiandaa nayo. Jua linachomoza asubuhi ikifika, haijalishi unapenda ama haupendi, haijalishi unapenda ama hupendi, jua litachomoza tu. Kwa sababu gani? Ni saa yake, wala halisubiri maombi yako, wala halisubiri uombe. Wakati wa mvua ukifika, mvua haisubiri uombe, itanyesha hata kama wewe hujajiandaa. Kwa utimilifu wa wakati, Mungu alishusha mvua kule kwa Nuhu.
Wanataka ama hawataki, mvua ilinyesha. Ni wakati wake, wanajua ama hawajui, mvua ilinyesha. Ni afadhali wangekuwa wameungana na Nuhu kutengeneza safina, maana saa ilipofika, kinachompa Mungu heshima juu ya wanadamu ni vile ambavyo anatawala muda. Matukio yake yamepangwa kwenye muda, haijalishi wana nguvu na hekima kiasi gani, akishaingiza jambo lake kwenye muda, hata kama ni watu wenye hekima namna gani, litakupiga tu. Ndio maana unaona Yesu akisema kwa kutambua heshima ya muda juu ya maisha ya mwanadamu, haijalishi ni ya kiroho ama ni ya kimwili, anasema Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwana wako ili mwanao naye akutukuze wewe. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna jambo hili lingefanyika bila saa kufika, lilikuwa limepangwa kwenye muda. Saa ilipofika ndipo unaona Yesu akisema ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako. Kwa hiyo umuhimu wa Mungu kwenye maisha yetu ni kwa sababu sasa anamiliki muda, ana uwezo wa kupanga jambo kwenye muda. Hey. Inawezekana kabisa wewe ni mtaalamu mzuri sana wa kupangilia mambo, lakini kama unafanya mambo yako nje ya muda, nje ya wakati, utapata hasara. Utapata hasara. Kuto kujua uliopangiwa kuenenda nayo ni kukaa mbali na Mungu. Shetani ndicho alichofanya, anapambana tusielewane na Mungu ili tusijue majira. Kama ambavyo Yesu aliulilia Yerusalemu alipokuwa anaingia, anasema laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako na mambo ya kupasayo kufanya saa hii. Yesu analia, hawajui muda. Kwa hiyo shetani akitaka kukuvuruga, anahakikisha hauelewi jambo gani unatakiwa kufanya saa ngapi. Kukaa mbali na Mungu manake hutajua jambo ambalo Mungu amekupangia kwa wakati sahihi. Saa yako ya kufanikiwa itafika na haujui, na kwa sababu hiyo haikusumbui. Shetani atatumia mafanikio yako mpaka utakapojua. Mrithi wakati wowote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Mali ni za kwake, ila hapewi mpaka amekuwa. Saa ni ya kwako sawa, hautafika kuimiliki, haitafika kuingia kwenye hayo mafanikio mpaka umejua. Kama hujajua, watakula wengine vitu ambavyo vilikuwa halali yako. Alifanya mmoja kutoka katika, alifanya taifa kutoka kwa mmoja, akiisha kuwawekea nyakati ili wamtafute. Kila saa ikifika, yeye ndo anajua nini kimeandikwa kwenye script. Yesu alikuwa anajua kilichoandikwa, akasema oh, saa imeshafika. Script inasema mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwenye timeline alikuwa anajua nini kimepangwa kitokee saa hiyo. Sasa cheki ile Hagai inachosema, madhara ya kutokujua wakati. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Je, huu ndio wakati? Maana yake walikuwa hawajui kitu gani kimepangwa kwenye wakati. Cheki mstari wa 5 unachosema. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Haya yote kwenye mstari wa 6 yanatajwa kama vitu ambavyo vimetokea kwa sababu ya wao kutokutambua wakati. Kulikuwa ni wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, wao hawajui, wanajenga nyumba za kwao. Ghafla maisha yao yakabadilika, mwenendo wa maisha yao ukabadilika. Wakipanda wanavuna kidogo, Wanatumia gharama kubwa sana kuandaa na kufanya kila kitu kinachohusika, lakini mavuno ni kidogo. Jambo hilo lilikuwa linawaambia mnafanya mambo kwenye wakati usio wenyewe. Wanakula lakini hawashibi. Mshahara wanapata lakini hautoshei. Hii ni madhara ya wao kufanya mambo nje ya wakati, kuto kutambua wakati. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaweka nyakati, alitaka watu nyakati hizo zinapofika wamtafute, ili awaambie jambo gani limepangwa saa hiyo. Na ndio maana ya yale maneno, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Manake mtu anaishi kwa script. Kama tungekuwa tunafanya kama movie, mtu anaishi kama vile movie, script imeshaandikwa hapo. Kwa ukiamka asubuhi unatakiwa kuuliza script yako ya leo inasemaje? Script yako ya leo inasemaje? Hii itakusaidia kuishi maisha ya ushindi. Utapata sawasawa na ulivyopanda. Mshahara wako utakutosha hata kama wao wanaokupa wanaona haukutoshi. Kumbe wewe ni swala la wakati, na mambo yote unayotakiwa kuyafanya ndani ya wakati unafanya. Watashangaa wanakupa chakula kidogo na bado unashiba. Sio kwa sababu chakula kinakutoshea, issue ni kwamba ni saa yake. Biblia kwenye ile Mhubiri 3:11 inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kumbe hata msiba ni mzuri kwa saa yake. Kucheka ni kuzuri kwa saa yake. Isipokuwa ni saa yake, jambo hilo hilo litakuwa tanzi kwako. Hii. Kuna watu walimuona Mungu ndani ya msiba. Baada ya Tera baba ya Ibrahim kufa, ndo unaona Mungu akijitokeza kwa Ibrahim kusema, Ibrahimu, ondoka kwenye nchi hii ya baba yako. Inawezekana angemwambia hizo habari wakati Tera yuko hai, ingekuwa ngumu kwake sana kuelewa, ingekuwa ngumu sana kwake kuchukua hatua. Yeye alikuwa anajua timeline ya maisha ya Ibrahim ilikuwa inaanza baada ya baba yake kufa. Kwa katikati ya msiba Mungu anamtokea Ibrahimu, ondoka wewe. Ondoka wewe. Kwa sababu gani? Ni saa yake. Jambo hili ni wakati wake. Jambo lolote linalokuumiza, tafuta saa kwanza, kwa sababu ukifanya chochote nje ya saa, haijalishi ni kizuri kiasi gani, hakiwi na faida iliyotakiwa. Hawa watu wameshindwa kujua saa ya kujenga, na kwa sababu hiyo wana vitu vingi sana vinaenda tofauti. Walishindwa kuelewa kitu gani kiko kwenye muda. Ghafla unaona mshahara hautoshi, ghafla unaona shambani kumekataa, ghafla unaona hata ukila chakula hakiendi vizuri. Unakula sana lakini hata afya haikubali. Angalia muda. Kula ni kuzuri, saa ya kula ni kubaya kama unakula saa ambayo sio ya kula. Kwa hiyo ukizaliwa unahitaji Mungu akusaidie kuelewa muda ili uyajue uliopangiwa kuyaishi. Maisha yako yalipangwa tangia zamani, nyakati ziliwekwa tangia zamani. Moja kati ya mbinu ya shetani kukudhoofisha na kuhakikisha huyajui uliopangiwa, ama hujui kwa nini umezaliwa saa uliozaliwa, ili usifanye kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani atahakikisha haujui, atapiga vita usijue, maana anajua ukijua. Ndicho kilichokuwa kinamliza Yesu. Hawalikuwa hawajui, wangekuwa wanajua. Wao wanaishi maisha wanayoishi wakifikiri ndivyo walivyotakiwa kuishi. Kwa hiyo wako comfortable kabisa na aina ya maisha wanayoishi. Lakini Yesu anaulilia mji, anasema laiti ungejua ya kupasayo amani, laiti ungejua ya kupasayo amani. Kwa hiyo ilikuwa ni saa ambayo kulikuwa na mambo ambayo walitakiwa wayajue, lakini wao walikuwa hawayajui. Na ndivyo shetani anavyoshindana na watakatifu na watoto wa Mungu kuhakikisha hawajui nyakati na majira kama ilivyokusudiwa. Ukienda kwenye ile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, lakini ukianza na pale juu unaona na hizi ni 23, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Mstari wa 24, wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,800 wenye silaha. Anaendelea kutaja kabila zote. Ukifika ile mstari wa 32 anasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Sasa nataka uone hii. Wana wa Isakari walikuwa na kitu ambacho watu wengine wote hawana. Wote wamebeba silaha, wako vitani, lakini hawa wana wa Isakari wako 200 tu wenye akili za kujua nyakati. Ukiangalia mstari wa nyuma unaona na nusu na wanusu kabila ya Manase 18,000 waliotajwa majina yao ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Ukirudi nyuma tena unaona na wana wa Efraimu 20,800 waume mashujaa, watu wenye sifa katika mbari za baba zao. Lakini ikifika kwenye wale wenye akili za kujua majira unaona watu 200. Watu 200. Kabila zingine watu 18,000, 20,000, 6,000. Wale wenye kujua nyakati wako 200. Maana yake nini? Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatafutwa wasiwepo kwenye jamii. Kwa sababu ile saa unajua kitu cha kufanya kwenye wakati uliokufikia, uwe na uhakika shetani hana pa kuingilia. Kwa sababu shetani anatumia usiyoyajua, saa ya usiyoijua, na mbinguni wako active kwenye time kuliko ambavyo unafikiri. Ikija saa ambayo unatakiwa kufanikiwa, shetani naye anawahi hapo kabla. Shetani naye anawahi kabla, na ndio maana alienda kwa Yesu saa ambayo Yesu anaona njaa. Alipoona Yesu anaona njaa, alijua hapa naweza nikawin, akawahi mapema. Ukiwa we ni mwana wa Mungu, badili jiwe kuwa mkate. Jiwe kuwa mkate. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa na njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao kama Yesu asipojua kitu cha kufanya, ameingia kwenye mtego ule ule ambao Adamu wa kwanza alifeli, mtego ule ule ambao Adamu alifeli. Lakini yeye anashinda kwa sababu sasa ana neema ya kujua nyakati na yuko makini kwenye muda, kama nilivyokuonyesha kwenye ile 17:1 anayosema saa imekwisha kufika. Kwa kama saa haijafika, hakuna namna utamshawishi kufanya chochote unachotaka afanye, kwa sababu yeye anafanya anachofanya saa ikifika. Saa ikifika, wana wa Isakari, watu wenye kujua nyakati na mambo ambayo Israeli wanatakiwa wayatende. Alafu anaongezea kusema ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanajua muda. Kwa anayejua muda anatawala wengine wasiojua muda. Kitu ambacho mganga anaweza kufanya, anaweza kwa kuibaiba akaelewa kitu gani umepangiwa kwenye muda wako. Kwenye muda wako. Akikwambia sio kwamba yeye ndo amepanga, amejaribu kukufunulia saa yako inaonyesha nini, kwenye ratiba yako inaonyesha nini. Kwa mambo mengi yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho, wako watu wachache wanaoweza kujua, na kwa idadi tuliyosoma kwenye hii mambo ya nyakati, unaona mara nyingi wanakuaga wachache wachache. Na ndio maana kwenye tukio la kuzaliwa kwa Yesu unaona tu wale mamajusi ni watu ambao wana akili za kujua nyakati, na kwa sababu wao wanajua nyakati, walijua aliyezaliwa ni mfalme na anastahili kuabudiwa, ndio maana wakaenda kumsujudia, kwa sababu hakuwa mfalme wa kawaida huyu. Ndio maana Israeli waliomboleza kwamba imetokeaje. Walikuwa wanaomboleza sio tu kwamba kwa nini Yesu amezaliwa, kwa nini pia hawajui kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa kiwango hicho cha kuwatoa mamajusi mbali kabisa waje kumsujudia. Jambo la pili, shetani anajua thamani ya muda. Kwa hiyo anajitahidi sana kuvuruga swala la muda. Shetani anajua thamani ya muda. Kwa hiyo anajitahidi sana kuvuruga swala la muda. Nataka uangalie ile Zaburi 58:3. Kumbuka tulikotoka, Kuzaliwa ni mlango wa kuingia kwenye muda. Kwa hiyo kuzaliwa ni mahali ambapo shetani anaweza akawahi mlangoni. Ile roho inapoingia kwenye muda, huku kwetu kwa Kiswahili tunasema kuzaliwa. Kuzaliwa ni kile kitendo cha roho kuingia kwenye muda. Sasa huu ni mlango ambao shetani anapenda kukaa, ili kila kinachoingia akiweza kukidanganya na kukipata anakivuruga mapema, kwa sababu ana kwenye muda. Cheki ile Zaburi ya 58:3, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Kwa unaelewa, walikuwa wanazaliwa, shetani amekaa hapo mlangoni, kama vile yule joka alivyokuwa anasubiri yule mwanamke aliyekuwa na utungu wa kuzaa, yule mtoto azaliwe apate kumla mtoto, kwenye ile Ufunuo 12. Kwa hiyo shetani alikaa mlangoni, alikaa mlangoni tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa anawinda muda wako. Ile tu saa unaingia kwenye muda, shetani anakaa hapo kuona kama anaweza akafanya ya kwake. Sasa hawa kuna watu ambao wanazaliwa wamejitenga tangu tumboni, tangu kuzaliwa kwao wameshapotea. Wanasema uongo, wamejifunza kusema uongo tumboni kwa sababu shetani amekaa mlangoni. Nilikwambia mtu anayezaliwa sio kwamba ndo anazaliwa. Alikuweko kabla, ni mtu kamili anapoingia ndani ya huyu mtoto, lakini ule mwili anaotumia. Ndo maana hata Yesu alisubiri ukue miaka 30. Miaka 30 ndo unaona akianza kufanya kazi iliyomleta. Yesu ni yeye yule, kama tulivyosoma, yeye hana mwanzo wala mwisho, maana mwanzo na mwisho vyote viko ndani yake. Yeye ndiyo Alfa na Omega. Hai, my Lord, my God. Kwa hiyo unapozaliwa sio kwamba maisha yako ndo yanaanza. Kwa hiyo yule anayezaliwa, anayekuwa mtoto ni mwili, lakini yule wa ndani ana uwezo wa kupotea tangu kuzaliwa, ana uwezo wa kutengwa tangu kuzaliwa, ana uwezo wa kujifunza uongo tangu kuzaliwa, tangia anaingia kwenye muda, kwa sababu kuzaliwa sio mwanzo wa maisha. Kwa hiyo shetani kwa kutambua thamani ya muda anaenda kukaa mlangoni, kila kitu kinapita, anaweka vitu vya kwake anavyoweza kuweka. Sasa cheki ile Matendo 14:8 inaongea kitu kingine tena, tangu kuzaliwa. Matendo 14:8, tangu kuzaliwa. Alipokaa kwa hawa wengine aliwawekea mfumo, lakini hapa unaona aliweka udhaifu. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Kwa hiyo shetani alikaa kwenye mlango wa muda. Huyu mtu anapozaliwa akamwekea udhaifu wa miguu. Na kama unasoma vizuri Biblia, udhaifu unasimamiwa pia na pepo. Okay, twende taratibu. Kwenye ile Zaburi kuna mfumo wa maisha tangu tumboni, lakini kwenye ile Matendo 14:8 kuna udhaifu tangu tumboni. Kwa hiyo shetani anaweza kutengeneza mfumo wa maisha ya mtu tangu tumboni, ama tangu kuzaliwa, tangu mlangoni, kwa sababu kuzaliwa ni lango. Kwa hiyo tangu mlangoni unapopita namna hii kuja kwenye muda, shetani anaweza akakupoteza hapo, anaweza akakupa ukajitenga hapo, anaweza akakupa mfumo wa maisha ambao utakuwa mbali, hutaweza kufanya haki kwa sababu umezaliwa hivyo. Lakini pia tangu tumboni unaweza ukawekewa udhaifu. Kuna mamlaka za giza zinazosimamia mfumo wa maisha. Kwa watu wanasema uongo tangu kuzaliwa, na kuna mamlaka ya giza ambayo imekaa hapo kusimamia huo mfumo. Kuna mamlaka za giza zinapewa kusimamia udhaifu unaopita nao mlangoni. Unaona mtoto anazaliwa akiwa na shida.
Mamlaka hizi zinawahi mlangoni. Shetani anajua thamani ya muda, ndo maana anakimbilia mlangoni, kwa sababu kuzaliwa ndo lango la kuingia ndani ya muda na kufa ni lango la kutoka ndani ya muda. Yeye anawahi mlangoni. Unapozaliwa anakupa aina ya mfumo wa maisha itakayoamua mwenendo wako. Kwa unakuta unazaliwa tangu tumboni we ni muongo. Unatoka na udhaifu ambao unakufanya ushindwe kufanya mapenzi ya Mungu tangu tumboni. Tangu tumboni. Tangu mlangoni. Sasa angalia, Mungu pia anapanga kazi zake tangia tumboni. Hey, Mungu pia anapanga kazi zake tangia tumboni. Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasemaje? Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Oh, kwa huyu mtu hakuwa kipofu, ila alipokuwa anapita mlangoni alipewa upofu aingie nao kwenye muda. Kwa anaingia kwenye muda kipofu tangu kuzaliwa. Yeye sio kipofu, ila tangu kuzaliwa. Yeye hakuwa kipofu, lakini tangu kuzaliwa, tangia amezaliwa. Kwa hiyo kule mwanzoni yule Mungu anapomwambia Yeremia, na alikujua kabla hujatungwa. Kwa hiyo kabla hajatungwa tumboni mwa mama yake hakuwa kipofu. Upofu ameupata mlangoni alipokuwa anaingia kwenye muda, ndipo unaona tangu kuzaliwa ameupata mlangoni. Sasa cheki, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Sio yeye alitenda dhambi wala wazazi wake, lakini kazi za Mungu. Oh, kumbe naye Mungu anapanga kazi zake mlangoni. Saa ambayo shetani anatafuta waongo mlangoni, anatafuta kuwapoteza watu mlangoni, anatafuta kuwatenga watu mlangoni, Mungu naye anapanga watu wake kwa ajili ya kazi yake mlangoni. Na ndo maana unaona aliyenitenga tangu tumboni niwe mtume kwa neema yake. Paulo anasema kwenye Wagalatia, aliyenitenga tangu tumboni. Kwa hiyo Mungu naye saa my Lord, my God. Mungu naye anakaa mlangoni kuhakikisha kazi zake zinapangwa tangu kuzaliwa. Unaona huyu kipofu anazaliwa akiwa full equipped kama display board ya kazi za Mungu, anatumika kumanifesti kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Manake ametengenezwa hivyo tangu kuzaliwa, ndilo jukumu alilopewa ndani ya muda. Amezaliwa kipofu ili adhihirishe nguvu za Mungu. Amepangwa tangu kuzaliwa. Hana namna ya kuamua zaidi ya hapo, kwa sababu sasa kusudi alilopewa kwenye maisha yake linadai aandaliwe tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Anakuja yeye ni display board ya utukufu wa Mungu, ni ubao wa maonyesho ili Mungu ajionyeshe duniani. Anamtumia yeye, anatumia yeye. Alimpata wapi? Tangu kuzaliwa aliandaliwa mlangoni, hakuwa kipofu, lakini tangia anaingia kwenye muda, manake aliandikiwa hivyo kwa ajili ya Mungu. Kama ambavyo shetani ametafuta watu wake mlangoni naye, na Mungu naye anatafuta kuanzia kuzaliwa. Ndio maana unaona Samsoni mnadhiri tangu tumboni, Yohana anajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Wote wamekaa mlangoni, wote wamekaa mlangoni. Shetani anaandaa wa kwake awapoteze, Mungu naye anaandaa wa kwake awatumie kwenye lango la muda tangu kuzaliwa. Kwa hiyo washetani wanazaliwa full equipped kwa ajili ya uovu, na wa Mungu wanazaliwa wako full packed, wamejaa namna ambavyo Mungu atawatumia tangu kuzaliwa. Na ili kumfungua mtu wa aina hiyo aliyepotea tangu kuzaliwa, Ndio maana Yesu akaleta utaratibu mwingine wa kuzaliwa, kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Manake tunatakiwa turudi tena, tupite kuingia kwenye muda kwa upya, tuchukue asili nyingine ambayo haina uovu, kwa sababu hawa wamepotea tangu tumboni. Kwa hiyo ili kuwapata tunatakiwa tuwapate tangia tumboni tena, tangia kuzaliwa tuwaingize tena kwenye muda. Ndio kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Maanake unarudishwa mlangoni na vitu vyote ambavyo ile dhambi ya asili ya Adamu inaondolewa, ule uovu ambao shetani aliupanga unatolewa, unazaliwa full equipped kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, unazaliwa na nguo safi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu anaweza kurithi ufalme wa mbinguni isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Kuzaliwa mara ya pili ni vazi unalipata mlangoni, unatengenezwa kwa ajili ya ufalme tangia mlangoni, tangu kuzaliwa. Na ndio maana ili upate ufalme wa mbinguni unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Kuna utaratibu wake wa kuzaliwa, kuna vitu ambavyo unachukua mlangoni, kuna vitu ambavyo lazima uvalishwe mlangoni ili uweze kutembea na ufalme wa mbinguni. Hii ulikuwa ni mfumo mpya. Hey, formula nyingine. Kwenye kipindi kimepita nimekuonyesha namna ambavyo kuzaliwa ni formula, ni kanuni. Ya kwanza ilipoharibika, uzao wa kwanza ulipoharibika, unaona akileta formula nyingine, kuzaliwa mara ya pili, ambako sasa hakuna udhaifu unapita. Biblia inasema lile jiji hakuna kinyonge kitaingia, hata kama tumezaliwa na unyonge, tumezaliwa na udhaifu, tumezaliwa tumepotea. Sasa inabidi kuzaliwa mara ya pili ili kupata vazi, ili kuwa full equipped kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kazi za Mungu tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Kwenye hii formula ya pili ndiyo inayomshinda shetani. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ni second formula ambayo shetani hana access nayo. Hawezi tena kupoteza watu tangu tumboni, hawezi tena kuweka udhaifu tangu tumboni, maana hata haelewi wanadamu wanawezaje kuwa wana wa Mungu. Biblia inasema tazameni jinsi alivyotupenda, tazameni jinsi pendo alilotupenda lilivyokuu, hata tunaitwa wana wa Mungu. Na si tu kwamba tunaitwa, ndivyo tulivyo. Yesu alipozaliwa kwa utaratibu huu mpya, alipozaliwa kwa formula hii mpya, alihakikisha kila mtu anayempokea anampa utaratibu huo mpya. Na ndivyo Biblia inasema kwenye Yohana 1:11, wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta jeshi la kushinda weaknesses na ule na ile mifumo ya ulimwengu ambayo shetani anaiweka tangu kuzaliwa. Yesu aliposhinda, unaona akitengeneza na huo utaratibu kwa kila aliyempokea. Kila ukimpokea anakupa uwezo, kila ukimpokea anakupa uwezo, anakupa formula ya kufanyika mwana wa Mungu, kwa sababu ukifanyika mwana wa Mungu una cut off everything kilichokuwa kinazuia ama kilichokuwa kinakaa kama laana kwenye maisha yako kinakatwa baada ya wewe kupokea formula mpya, kwa sababu ile ya kwanza alikaa mlangoni, hakukuwa na mtu alikuwa amezaliwa. Kabla Kaini na Abeli wazaliwe, shetani aliweka pale mlangoni, kwa wakazaliwa chini ya mfumo wa dhambi, na ndiko wote wanadamu wote tumepata kufa. Yeye ndo aliyeingiza, kwa sababu hakuna mtu alikuwa amezaliwa. Kwa unaona alikaa mlangoni akaweka na mauti, wakaanza kuzaliwa, wanazaliwa na mauti, wanazaliwa, wanazaliwa na mauti. Na Mungu naona kwa kujua kabisa jinsi ya kusovu jambo hilo, anaenda kutafuta mfumo mwingine wa kuzaliwa, anakuja nao Yesu. Kila anayempokea anampatia uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ili sasa kila anayezaliwa na Mungu aushinde ulimwengu. Kila anayempokea Yesu awe na formula ile ile inayoshinda ulimwengu. Ulimwengu na mlangoni tangia kuzaliwa, tangia kuzaliwa. Then hakui tena na kazi za shetani, maana wamezaliwa. Alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Alipozaliwa alikuwa ana introduce utaratibu mwingine, kanuni nyingine ya vita Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye ile Mwanzo 3:15 kwamba nitaweka uadui kati yako na kati ya huyo mwanamke, uzao wako na uzao wake. Ulipokuja huu uzao wa pili, ni formula ya pili ambayo shetani hana anachoweza kufanya huko ndani. Na ndio maana ukizaliwa na Mungu, Biblia inasema hata dhambi hutendi, maana uzao wa Mungu unakaa ndani ya Mungu. Hii ilikuwa ni formula ambayo shetani mpaka kesho hawezi elewa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja kutafuta watoto wa Mungu, na kuanzia hapo ndipo unaona kanisa la wazaliwa wa kwanza mbinguni. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazaliwa mara ya pili, sio tu yeye mwana wa Mungu, lakini alikuja na formula ya kutufanya wote tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Shetani haelewi formula hiyo. Angekuwa anaelewa, angekuwa amesha haki mchongo. Haelewi. Yesu alipokuja hakuja tu yeye awe mwana wa Mungu duniani, alikuja kutufanya pia tuwe wana wa Mungu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu alikuwa na impact kwenye time, ndivyo ambavyo inakuwa unapompokea unapewa na mamlaka juu ya kudistract muda, una uwezo wa kuvuruga muda. Na ndio maana anasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo. Hizo ni ishara za wale zinazoongozana na wale waaminio. Kwa sababu gani? Ukiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ana nguvu juu ya muda na kazi za shetani, basi na wewe unao uwezo wa kufanya hivyo. Na ndivyo anasema mkiamini mtafanya hata zaidi ya zile ninazotenda mimi, kwa sababu formula ninayotumia ndiyo ambayo na ninyi mnayo. Mimi ni mwana wa Mungu kama ninyi mlivyo. Kama alivyo ndivyo tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo tunapozaliwa mara ya pili, alipozaliwa Yesu alikuwa na uwezo wa kuaffect muda, alikuwa na uwezo wa kuwapanga mambo kwenye matukio. Ni kweli divai imeisha na haikuwa kwenye mpangilio, lakini mimi nawaambia chukueni mabalasi, jazeni maji, jazeni maji. Na unaona mama yake akisema atakalowaambia fanyeni, atakalowaambia fanyeni, hata kama halikuwa kwenye mpangilio, mimi naweza nikaliingiza kama vile ambavyo Joshua aliingiza ushindi wake kwenye muda. Walikuwa kama jua lisingesimama kama jua lisingesimama, alikuwa anapigwa asubuhi kweupe. Akaingia kwenye muda, akaarrange kushinda kwake huko. Shetani hakuwa na uwezo wa kwenda, wala maadui hawakuwa na uwezo wa kwenda, kwa sababu wana nguvu za kupanga mambo wanavyoweza kupanga, lakini ikitokea mtu mwenye nguvu zaidi juu ya muda, hawana ujanja kabisa. Na Yesu ile kwamba ni mwana wa Mungu, maana yake ana uwezo wa kuharibu kazi za shetani, kwa sababu anaenda kwenye muda kule shetani ambako anavuruga, ndiko na yeye anaenda anavuruga la kwake. Na ndio maana unaona alipozaliwa ndio hii miaka imeanza mpaka hapa tulipo ni 2023. Ni kwa sababu miaka 2023 nyuma ndipo Yesu alikuja duniani na alikuwa na impact ya kudistract muda, na ndio maana unaona alipozaliwa wakaanza kuhesabu na miaka upya. Wakaanza kuhesabu na miaka upya. Ilikuwa ni kutangaza impact yake kwenye ulimwengu wa roho juu ya muda. Na ndio wale mamajusi walichokuwa wanasema alipozaliwa, mamajusi waliona nyota, nyota. Kuna kitu kilitokea kwenye muda, na huo ndio ushindi wa shetani aliyokuwa anatumia. Ukiweza kutawala muda, umemshinda shetani na kila kitu kilichoko ndani, kwa sababu ndiko anakopitishia uongo wake kwenye muda, kwenye muda, kwenye muda. Ukiweza kutawala muda, umefukuza kazi za shetani. Na ndio maana alikuwa anawahi mlangoni tangu kuzaliwa, anafundisha uongo tangu kuzaliwa, wanapotea, na Mungu naye anawahi hapo hapo mlangoni. Sasa hii formula mpya ina mlango ambao shetani hawezi fikia. Ule uwezo tunaopewa wa kutufanya wana wa Mungu, shetani hawezi kufake, shetani hawezi kufoji, naye akawapa watu wengine kwa hana namna. Ukishaingia hapo, umevuka vita na shetani, umemshinda shetani pamoja na mfumo wake wote wa ulimwengu.